In short wananiita Hat. Mimi ni mzaliwa wa Butula, Busia County. Nataka niseme hivi. Unajua Wakenya sisi usahau haraka sana. Tukiangalia hii election ilikuwa ya 202. Jubilee walicheza ile kitu inajiita double chance. Na mimi nataka niwaambie saa hii. Juu mnaanza kusema, wanasema ati Sifuna wamepatana kina Oburu Odinga. Hii ni ODM bado. Hakuna utofauti ati ODM sijui ni, hii ni ODM bado. Na mimi nawauliza, na je, ODM ikirudi pamoja mtafanya aje? Saa hii mnadanganywa ati ODM imepasuka bwana. Hii ni double chance. Mkenya ni mrahisi kuchezea akili. Na ni akili mnachezewa. Na mtakuja kujua kina Sifuna bado kina Oburu Odinga. Ni kama vile utaambia mtoto, wewe ndio utafutie huku, mimi nitafutie huku. So kwa hivyo mimi nawaambia ODM bado iko intact. ODM iko pamoja. ODM iko pamoja na iko imara. Kama wewe unafikiri ati ODM imeisha, I'm sorry. Na mimi napenda kuambia watu wa mlima. Watu wa mlima kwanza hao ndo wanacheka mbaya sana, wanasema ODM iishe. Maana hakuna chama ishawahi survive mlima Kenya. Hakuna. PNU ilienda. DP ilienda. Jubilee ndio hii pia imevuliwa nguo. Sasa hata PNU pia ilienda. Ndio hii pia hii DCP pia ni ya muda tu itaenda. ODM ni chama ambayo imekaa 20 good years na still bado iko. Na ODM hamtaona ikiisha saa hii. Maana ukiangalia ODM imeshika kila mahali. Imeshika Busia, imeshika kila kona, kila pembe ya Kenya. ODM iko huko. Na ndio unapata kumaliza ODM ni vigumu sana. Hata kama Oburu Odinga amesema anataka kusimama president. Kwani Oburu Odinga si ni mwanadamu? Oburu Odinga ni mwanadamu na ana haki yake ya kusimama hata rais, ako na haki yake. Unaona? Kwa hivyo Oburu Odinga akisema, akiannounce anasimama, wacha asimame. Mimi kuna kitu moja nataka niwaambie Wakenya. Na kuna kitu moja mimi nimekuja kuona tunakosa kitu inaitwa hekima. Wewe unapoita Oburu Odinga ni mzee, wewe ndio unaona utaishi kijana miaka yote. Utaishi kijana miaka yote. Unakuja kutukana sijui ati Oburu Odinga ni mzee. Oburu Odinga hiyo umri yenye amefika, vile vitu zenye Oburu Odinga amefanya hata wewe bado hujaanza. Hujaanza zile vitu zenye Oburu Odinga amefanya. Usidanganywe na miaka ndugu yangu. Mtu kama Oburu Odinga vile unamuona hivi, huyu ni mtu mpaka amekuwa mwanajeshi. Oburu Odinga ni mtu ameprotect mpaka ndugu yake Raila Amolo Odinga. Moi akiwa anamtendea maovu. Sasa wewe unakuja kusema ati Oburu Odinga sijui ni mzee ako na miaka 90, yeye amefika 90. Wewe uko na miaka 30. Unajuaje kama utafika hiyo 90? Unajuaje? Lazima bwana, wanasema think twice before you do it. Fikiria kwanza ndo uanze kutukana huyu mzee. Jiulize, wewe utafikisha hii miaka ama utakufa miaka ya kuku? Lazima ujiulize bwana. Usianze kutukana mzee ati yeye ni mzee, ati sijui wewe. Wewe bwana, acha nikwambie, ndio unakuja unapata vijana wanakufa mapema, unakufa na stress ya nini? Unazeeka na stress. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Oburu Odinga apatiwe heshima yake, ni Mkenya, ako na haki, ni demokrasia ya Kenya, asimame. Hata Maraga si ni mzee na si anasimama na si anazunguka Kenya yote. Ndio mkuje kusema ati Oburu Odinga anafanya vibaya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, bwana, tupatie wazee heshima, tuwapatie heshima yao tu. Thank you.
Hata Kalonzo ni mzee hujasema. Kuja. Aha. Unajua sasa mme.